Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimekubaliana kuwarejesha makwao wakimbizi walioathiriwa na machafuko ya mashariki mwa Kongo. Tamko hilo la Grandi akiwa mjini Kinshasa wakati wa mivutano ikiendelea kati ya Kongo na Rwanda, licha ya kuwepo kwa mpango wa amani ambapo nchi hizo mbili jirani zilitia saini mwezi Juni. Hata hivyo, Grandi akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na Rais Felix Tshisekedi amesema wakimbizi 533 wa Rwanda waliokuwa wakiishi nchini Kongo walirudishwa Rwanda katika kipindi cha siku mbili zilizopita chini ya usimamizi wa shirika lake. Alizihimiza pande zote kuheshimu kanuni kurudi kwa Wakongo na Wanyarwanda ambao walikuwa wamehama makwao kutokana na chafuko mashariki mwa Kongo lazima kuwe kwa hiari. Hata hivyo, shirika la umoja lisilo la serikalini la Human Rights Watch mwezi Juni lilishtumu kundi la waasi wa M23 kwa kuwafukuza kwa nguvu zaidi ya watu 1500 kwenye nchi ya Rwanda. UNHCR kusaidiana katika operesheni hiyo, jambo ambalo Kigali inakanusha. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, Saumu Halifa, ARUSHA One Radio.
Katika kile kinachoonekana kama mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi barani Asia, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anatarajiwa kufanya ziara nadra nchini China wiki hii kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018. Ziara hiyo inakuja siku chache tu baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuweka ushuru wa juu hadi asilimia 50 kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka India, hatua iliyotafsiriwa na wachambuzi kama shinikizo kali la kiuchumi dhidi ya New Delhi. Modi atahudhuria kikao cha kilele cha ushirikiano wa kikanda cha Shanghai Cooperation Organization SCO kinachoandaliwa na Rais Xi Jinping wa China, kikihusisha pia viongozi kutoka Urusi, Pakistan, Irani na mataifa ya Asia ya Kati. Hii ni ishara ya wazi kuwa India inajaribu kupanua uhusiano wake wa kidiplomasia hata na mataifa ambayo hapo awali ilikuwa na mvutano nayo. India na China zimekuwa na uhusiano wa kusuasua kwa miongo kadhaa, hasa kufuatia vita ya mpakani ya mwaka 1962 na makabiliano ya mwaka 2020 katika bonde la Galwan ambapo wanajeshi kutoka pande zote waliuawa. Hata hivyo, hali inaonekana kubadilika kidogo. Katika mkutano wa hivi karibuni baina ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi na Modi jijini New Delhi, viongozi hao walikubaliana kuwa uhusiano wa mataifa yao umeanza kuimarika kwa kuzingatia maslahi ya pande zote. Modi alinukuliwa akisema, na hapa namnukuu, "Mahusiano thabiti yanayotabirika na yenye kujenga kati ya India na China yatasaidia kwa kiasi kikubwa amani na ustawi wa kikanda na kimataifa," mwisho wa kunukuu. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema kuwa sera ya America First ya Rais Trump pamoja na ushuru wa biashara dhidi ya India kwa sababu ya ununuzi wa mafuta kutoka Urusi vimesukuma India kutafuta ushirikiano mbadala hata na China ambayo ni jirani na mpinzani wake wa muda mrefu. Manoj Kewalraman, mchambuzi wa siasa za Indo-Pasifiki, anasema India haijakatiza mahusiano na Marekani, lakini inalazimika kuonesha kuwa haitegemei upande mmoja pekee. Na hapa namnukuu, "Marekani bado ni mshirika muhimu zaidi wa India duniani, lakini China ni jirani yetu mkubwa, tunapaswa kuishi naye," mwisho wa kunukuu. Huku India ikiendelea kushiriki kikamilifu kwenye ushirikiano wa usalama wa Quad pamoja na Marekani, Japani na Australia ambao unapingwa vikali na China, ushiriki wake kwenye mkutano unaoongozwa na Beijing unaonekana kama ujumbe wa kidiplomasia. India haijifungi upande mmoja wa dunia. Wachambuzi wanakubaliana kuwa ziara ya Modi Beijing haitavunja ushirika wa India na Marekani, lakini ni sehemu ya mkakati wa India wa uhuru wa kimkakati, yaani kuchagua ushirikiano kulingana na maslahi ya kitaifa badala ya kujiunga na mwelekeo mmoja wa kisiasa au kiusalama. Huku wanajeshi wa India na China wakiwa bado kwenye maeneo ya mpakani yenye mvutano, wadau wa kimataifa wanatazama kwa makini kama mkutano huu utazaa matokeo ya kudumu ya kidiplomasia au ni juhudi nyingine tu za kupunguza joto la kisiasa. Kwa mujibu wa Tanvi Madan kutoka taasisi ya Brookings, changamoto kubwa itakuwa kama maneno ya viongozi hao wawili Modi na Xi yatageuka kuwa hatua halisi za kupunguza mvutano na kujenga imani ya kudumu. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, ARUSHA One Radio.
Hamas imekanusha madai ya jeshi la Israeli kwamba wapiganaji wake walikuwa miongoni mwa waliouawa katika shambulio la anga lililolenga hospitali ya Nasr Khan Yunis ambalo liliua watu 21 wakiwemo waandishi wa habari na wahudumu wa dharura. Jeshi la Israeli lilidai liliharibu kamera ya ufuatiliaji ya Hamas na kuwaua wapiganaji 6, lakini Hamas imesema hakuna mwanachama wake aliyeuawa, ikieleza kwamba baadhi ya watu waliotajwa na Israeli waliuawa maeneo mengi tofauti na si hospitalini. Jeshi la Israeli lilidai liliharibu kamera ya ufuatiliaji ya Hamas na kuwaua wapiganaji 6, lakini Hamas imesema hakuna mwanachama wake aliyeuawa, ikieleza kwamba baadhi ya watu waliotajwa na Israel waliuawa maeneo mengi tofauti na si hospitalini. Shambulio hilo lilikuwa la aina ya double tap, ambapo kombora la kwanza liliua miongoni mwa mpiga picha wa Reuters Hussein Al-Masri na kisha kombora la pili likaangamiza waokoaji na waandishi wa habari zaidi waliokuwa wakihudumia waathirika.
Tukio hilo limeibua ghadhabu kimataifa, huku Umoja wa Mataifa ukiliita shambulio hilo haliwezekani kukubalika. Mashirika ya haki za binadamu yamelishutumu jeshi la Israeli kwa mashambulizi yasiyo na mipaka dhidi ya raia, wakisema zaidi ya 80% waliouawa Gaza ni raia wa kawaida. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Doris John wa ARUSHA One Radio.
Serikali ya Denmark imemuita ofisa wa ngazi ya juu wa ubalozi wa Marekani nchini humo kufika Wizara ya Mambo ya Nje kufuatia madai mazito ya uingiliaji wa kisiasa unaoendeshwa kwa siri katika kisiwa cha Greenland. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la utangazaji la taifa DR, watu wasiopungua watatu wenye uhusiano wa karibu na Rais Donald Trump wanadaiwa kuhusika na operesheni za ushawishi wa kisiasa katika Greenland, kisiwa chenye mamlaka ya ndani lakini bado ni sehemu ya ufalme wa Denmark. Taarifa hiyo imeeleza kuwa vyanzo vya serikali na vyombo vya usalama pamoja na duru kutoka Greenland na Marekani vinaamini kuwa operesheni hizo zina lengo la kudhoofisha mahusiano kati ya Greenland na serikali kuu ya Denmark. Hata hivyo, haijafahamika wazi iwapo watuhumiwa hao wanafanya kazi kwa niaba ya mtu binafsi au taasisi maalum au kwa matakwa yao binafsi. Waziri wa mambo ya nje wa Denmark amesema katika taarifa kuwa tunaelewa kuwa kuna maslahi ya kimataifa yanayozidi kuongezeka kuhusu Greenland na nafasi yake ndani ya ufalme wa Denmark. Hili halitushtui, lakini jaribio lolote la kuingilia masuala ya ndani ya ufalme ni jambo lisilokubalika. Mwisho wa kunukuu. Kwa mjibu wa waziri huyo, serikali ya Denmark imeitisha kikao na kaimu balozi wa nchini Marekani ili kutoa maelezo kuhusu tuhuma hizo nzito. Ikumbukwe kuwa Rais Donald Trump aliwahi kuonesha nia ya kutaka kununua Greenland mwaka 2019, hatua iliyozua taharuki kubwa kati ya Washington na Copenhagen, huku serikali ya Denmark imesema wazi kuwa Greenland haipo sokoni. Uhusiano kati ya Denmark na Greenland umeelezwa kuwa wa karibu na wenye kuzingatia uaminifu na ushirikiano wa muda mrefu. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi Arafa Athmani wa ARUSHA One Radio.
Ufaransa inakumbwa na hofu ya kuingia tena kwenye migogoro ya kisiasa baada ya Waziri Mkuu Francois Bayrou kutangaza hatua ya kushtukiza ya kuomba kura ya imani kuhusu mpango wake wa kupunguza deni la taifa. Tangazo hilo lililotolewa Jumatatu jijini Paris limeamsha taharuki kubwa katika duru za kisiasa, huku vyama vya upinzani vikitangaza wazi nia ya kumpinga Bayrou na serikali yake ya wachache bungeni. Mwanasiasa wa chama cha kisoshalisti Boris Vallaud aliandika kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, akisema, tunahitaji waziri mkuu tofauti na zaidi ya yote sera tofauti. Wakati huo huo, waziri wa fedha Eric Lombard amesema kuwa bado kuna matumaini ya kufikia makubaliano ya dakika za mwisho na wapinzani, lakini viongozi wa vyama kutoka mrengo wa kulia hadi ule mkali wa kushoto wameeleza kuwa hilo halionekani kufanikiwa. Kiongozi wa chama cha France Unbowed Jean-Luc Melenchon ameenda mbali zaidi kwa kumtaka Rais Emmanuel Macron ajiuzulu, akisema kuwa yeye ndiye chanzo cha mzozo huu. Ikumbukwe kuwa Macron alitangaza uchaguzi wa dharura mwaka jana kwa nia ya kuleta kile alichokiita uwazi wa kisiasa, lakini matokeo yalizidisha mgawanyiko bungeni na kuleta mkwamo zaidi wa kisiasa. Tangu tangazo la Bayrou, masoko ya fedha nchini humo yameanza kuyumba. Soko kuu la hisa CAC 40 lilishuka kwa asilimia karibu 2, huku viwango vya riba vya hati fungani vya miaka 10 vikifikia asilimia 3.52, kiwango cha juu zaidi tangu Machi mwaka huu. Waziri wa Sheria Gerald Darmanin amesema kuwa serikali haijafunga mlango wa mazungumzo, lakini hakufuta uwezekano wa uchaguzi mwingine wa mapema ambao utakuwa wa gharama kubwa kwa taifa. Ingawa Rais Macron pekee ndiye mwenye mamlaka ya kuvunja bunge, bado hajatoa tamko lolote kuhusu hatua ya Bayrou. Hata hivyo, wasaidizi wake wamesema kuwa alipitia na kuidhinisha mpango huo kabla ya kutangazwa. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Waziri Lombard amekiri kuwa iwapo hali ya kifedha haitaimarika, Ufaransa huenda ikajikuta kwenye mazingira yanayoweza kulazimu msaada wa shirika la fedha la kimataifa IMF, lakini akaongeza kuwa bado taifa hilo liko mbali na hali kama hiyo. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita wa ARUSHA One Radio.